Jina naitwa Nixon Sawe, ni msemaji la mashabiki kote nchini, lakini pia ni msemaji wa tawi la mashabiki wa Fountain Gate Royal Fans, na huu ni mwendelezo wa kile ambacho tulikiahidi toka tulipoianza hii safari kwamba mashabiki wote tutatambuana uwanjani kwa mua mkubwa namna hii ambao tunakwenda kutafuna, ikiwa ni ishara ya kuendelea kumtafuna Kagera Sugar kwenye mchezo wa leo. Na hicho ambacho tumekianza leo, tumetoka kwenye tawi pamoja, tumetembea na miwa yetu mpaka tumefika hapa katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa, ambapo ndipo jehanamu anapokwenda kuteketea kwa moto huyu Kagera Sugar. Na bila shaka umeona mashabiki wana energy ya kutosha, wana vibe, na kinachofuata, ndugu mwandishi, naomba tuonane baada ya dakika 90 za michezo. Nadhani nitakuwa mna mengi mazuri zaidi kwa ajili ya kukusimulia na kuwasimulia Watanzania.
Neno moja kwa Kagera Sugar.
Mimi Kagera Sugar nachoambia msemo ni ule ule, chai moto kikombe cha bati. Lakini pia nilishawasisitiza sio yeye tu, wao wote, timu zote zilizopo kwa ligi kuu zizidi kukaa kwenye mstari kwa ustaarabu kabisa, wasisukumane. Kila mtu anafungwa tu. Hapa tunachokuja kumshushia ni kipigo kizito, na maneno yangu baada ya dakika 90 na mimi nitayarejea tena nikiwa pia na taarifa nyingine ambayo naamini itakuwa ni kubwa zaidi.
Natokea mkoa wa Manyara, nimekuja kuisupport chama la wangu Fountain Gate. Tumeingia na miwa hapa, tunawakilisha Kagera Sugar, tunaenda kumtafuna kama miwa ilivyo inavyoonyesha, tunamtafuna vya kutosha, hatoki mtu hapa. Kwisha brother, sina mengi hapa, ni tatu kuendelea mbele.
Wanakufa ngapi? Mashabiki ambao wako nje na uwanja una lipi la kuambia?
Inabidi wajitokeze kwa wingi sana, tutakuja kusupport timu yetu, ndo yangu tu nilionayo.
Kwa upande wa wachezaji una lipi la kuambia?
Wazidi kwa vile tumekuja kuonyesha hamasa yetu, wajitahidi sana kwa wingi, wakuja kushambulia kunani, wakina mabeki wajitahidi sana kwa wingi kunani kusupport timu yetu, kwa vile tumejitokeza kuja kusaidia kusupport timu letu, na sisi watu wenyewe watuongeze ile nani juhudi, kwa tumekuja siku wa support.